Nataka kutoa album, tulipokutana tukazungumza, tukashirikiana baina ya Barnabas na Wasafi. Kuna watu wako wanasema Barnabas amesainiwa Wasafi. Hapana, Barnabas hajasainiwa Wasafi. Mimi kwa nilipofikia bado sana kumsaini Barnabas. Ni mtu ambaye sisi tumetoka, tunakuwa, tumejitafuta kuimba kupitia kumwangalia naimbaji. Kusema na msaini Barnabas sitakuwa na uwezo huo, tusidanganyane huko ndani. Lakini mimi na Barnabas tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote unapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu. Yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija? Kwa nini sisi tusiwe watu wa kwanza kufanya kitu ambacho kitaleta watu karibu, kitaonyesha upendo? Wenzetu wa mataifa mengine wa Nigeria wanajifanya kama wanachukiana, wanagombana, ni wanafiki, wagombani, watu wanapatana sana. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja, wanaimba pamoja, wanatuchora tu sisi huku tugombane, mziki wetu ushuke, wao mziki wao upande. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nishukuru sana na Barnabas, nakushukuru sana kwa heshima hiyo ulionipa, sio tu mimi lakini taasisi nzima ya Wasafi kuweza kuwa baadhi ya watu ambao wanasimamia na kuongoza katika kushiriki katika albamu yako mpya, na nakutakia kila la heri. Unajua milango yangu iko wazi kwako, chochote utakachokisema mimi ni wala mshindo wewe. Ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tuna kwazana.